Asasi ya Tree of Hope imeendesha mafunzo ya siku 2 ya kuwajengea uwezo kamati za MTAKUWWA kutoka vijiji vya Mbagwi na Msomera wilayani Handeni ili kuainisha vitendo vya ukatili wa kijinsia vilivyopo kwenye maeneo yao na kutengeneza mpango kazi wa kushughulikia na kuvitokomeza vitendo vya ukatili kwa kutumia mbinu za uongozi wa mguso kupitia mradi wa Jamii Bora unaolenga kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia wilayani Handeni chini ya ufadhili wa shirika la Women Tanzania Foundation. Akizungumza katika mafunzo hayo, Diwani wa kata ya Msima Hassan Bakari amekiri hali ya ukatili wa watoto na wanawake ipo katika vijiji vyao, hivyo anaamini mafunzo hayo yatasaidia kumaliza vitendo vya ukatili katika jamii hiyo ya Kimasai.
Kwa ujumla tunashukuru shirika hili la Tree of Hope kututembelea katika vijiji vyetu, vijiji vyangu viwili ambavyo ni Mbagwi na Msomera. Kwa kweli nashukuru kama vile walijua kwamba vijiji hivi ndio vinasimamiwa zaidi na hali ya ukatili wa watoto, wanawake. Hii hali kwa kweli, hii semina tumeipokea na tumeipokea kabisa, naamini kabisa kwamba tutasimama na hawa MTAKUWWA ambao wamepokea semina hii kuhakikisha kabisa kukomesha vitendo vya ukeketaji, ndoa za utotoni, vipigo kupitiliza kwa jamii zetu, hasa ambao jamii ya wafugaji. Kweli kijiji cha jamii ya wafugaji ni watu ambao hawana huruma, na hasa kwa upande wa kina mama na watoto. Tunashukuru kwa semina hii ambayo imetufikia katika kijiji cha Msomera na Mbagwi. Kwa hiyo ningeomba pia iendelee hata kwenye vijiji vingine, kwa mfano Mzeri na Kibaya, kwa ajili hali ya unyanyasaji na ukatili katika ndoa za utotoni na vipigo kupitiliza ziko katika jamii nyingi, hasa katika vijiji vyangu. Kwa hiyo naomba ikiwezekana shirika hili lisiishie tu hapa Msomera na Mbagwi, litembee kwenye vijiji vyangu vingine, kwa mfano Mzeri na Kibaya, kwa sababu jamii hizi zote kule wapo. Kwa hiyo niombe radhi kabisa kwamba ikiwezekana baada ya hili limeisha, basi niombe uwekwe mpango mwingine kwa ajili ya vijiji vinavyofuata kwa ajili ya kuja kuelezea hii hali ya ukatili wa kijinsia. Kwa kweli ni tatizo hasa katika kata hii, kwa sababu jamii nyingi ni ya wafugaji. Kwa hiyo ukatili huu upo, ndoa za utotoni zipo, mimba za utotoni zipo, na ukatili wa kupigwa kupitiliza zipo. Kwa hiyo naomba uwezekano wa shirika hili mwenzetu, ikiwezekana mrudi tena mje mtuwezeshe. Mafunzo tumeyapokea na imani tutasimama na hizi kamati za MTAKUWWA ili kuhakikisha kwamba zinafanya kazi kama ilivyokusudiwa.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi Goodluck Malilo amesema baada ya uzinduzi wa mradi huo kumekuwa na mafunzo ya kuwapa uwezo kamati za MTAKUWWA. Mafunzo hayo yamelenga zaidi kuwajengea uwezo wanakamati wa MTAKUWWA ili kujitambua na kuibua changamoto mbalimbali za ukatili zilizopo kwenye vijiji vyao.
Tunaendesha mradi wa unaitwa Jamii Bora katika vijiji vya Mbagwi na Msomera. Ni mradi ambao unalenga kupinga ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mradi huu baada ya kuzinduliwa, tumekuwa na mafunzo ya kuzijengea uwezo kamati za MTAKUWWA katika ngazi ya kijiji cha Msomera na Mbagwi. Mafunzo haya yalilenga zaidi kuwajengea uwezo wa hawa na kamati hizi kamati za MTAKUWWA kujitambua, kutambua majukumu yao, lakini pia kupitia mafunzo haya wameweza kuibua na kuainisha changamoto mbalimbali za ukatili zilizopo kwenye vijiji vyao. Vitendo vya ukatili kama ukeketaji, ndoa za utotoni, mimba za utotoni, vipigo dhidi ya wenza na adhabu zilizopitiliza. Lakini mwisho wa mafunzo haya kamati za MTAKUWWA zimeweza kujengewa uwezo wa kutengeneza mpango kazi wa namna sasa ya kwenda kushughulikia hizi changamoto za ukatili na kupinga kabisa vitendo vya ukatili wa kijinsia visiendelee kutokea ama kuwepo kwenye vijiji vyao. Ni matarajio yetu sisi kama shirika la Tree of Hope, mafunzo tuliyotoa kwenye kamati hizi za MTAKUWWA yatafanyiwa kazi na yataleta tija sawasawa na yale tuliyokusudia.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamezungumzia jinsi mafunzo hayo yalivyowasaidia kutambua aina za ukatili ambazo wamekuwa wakiziona katika jamii yao.
Wenzangu, ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa shirika la Tree of Hope kwa ajili ya kutupatia mafunzo ya kupinga vitendo vya kikatili.
Tunaahidi elimu tuliyoipata sisi hapa kwa muda wa siku 2, jana na leo, tutakuwa mabalozi kwa wananchi wote. Tutaenda kutoa elimu na kuchukua hatua za utekelezaji kwa yale yote tutakayokuwa tumekubaliana. Tunawakaribisha sana kijiji cha Mbagwi na kata ya Misima yote muweze kuja kutoa elimu na kuendelea kutushibisha zaidi. Asanteni sana.
Natoa shukrani kwamba nimejifunza mengi katika somo letu hili kuanzia jana mpaka leo, na nimejua kwamba kumbe kuna ukatili wa aina nne, na nimejua kwamba ukatili ni aina yoyote ile mtu anayefanya kwa anayefanyiwa kwa akapata madhara mbele yake. Kwa hiyo asanteni sana kwa mafunzo haya.
Nimeona mimi leo mbali kwa sababu nimesha kujua sasa kumbe kuna haki ya mwanamke, sitopata kunyanyaswa tena. Nimepata leo kwa mradi huu, nimefungua macho na nashukuru, na naomba sasa uje uendeleze mafunzo hii ili tupate wengi na wengi.
Nikiripoti kutoka wilayani Handeni, mimi ni Winifrida Paul wa Tanga Television.